Funzo.
Baada ya kuniambia mimi nikachukua nguo bwana huko sio wapi, sio huko Ilala, sio nikauze bwana, sio kweli. Mimi nishazoea maisha haya hapa. Nishazoea maisha hapa.
Wewe unapapenda hapa, si ndio? Wewe simu inakuhusu. Ningekuwa na gari ningeenda kukushuti kwenye gari. Umeelewa vizuri? Alafu ungesema sawa, sawa mume wangu. Jinga niko ndani mimi.
Lilikuwa swala la furaha kwangu kuona kwamba mshenga nimeweza kumtuma na akaweza kufika mpaka nyumbani kwenu kwa ajili ya kuwasilisha barua yangu. Lakini lilikuwa ni jambo la huzuni baada ya mshenga wangu kurudi na kunambia kwamba amekuta kuna barua nyingine kwa baba yako mdogo. Hilo swala kwa kweli limenihuzunisha sana. Mbaya zaidi, katika uchunguzi wangu wa hiyo barua iliyoenda ya Ali Juma, nimegundua kuwa ndiyo yule kijana niliyekukuta naye hapa siku ile, na wewe uliniambia kwamba yule kijana ni ndugu yako, mtoto wa shangazi yako. Lakini cha ajabu barua yake ndio imekutwa huko. Sasa hii ni kudhihirisha kwamba siku ile uliniongopea, yani wewe ulinipiga mimi changa la macho hali ya kuwa unajua mimi ni mume wako mtarajiwa. Kwa nini uliniongopea Dima?
Ni kweli shehe, yule kijana alikuwa ananisumbua sana muda mrefu, na hata ile siku ulomkuta hapa tulikuwa tunazungumza kuhusu hilo jambo, ila nilimpa mtihani aweze kunitolea barua, nikiamini kuwa vijana wengi ukishapa huu mtihani huwa hawautimizi na utajua kama mtu kweli hayuko serious au yuko serious. Kwa mawazo yangu mimi nilijua hayuko serious, hatofikia katika hatua hii mpaka ananitolea barua.
Sikiliza nikwambie, nilishakuambia sihitaji ukanyage hapa. Nilikukataza sitaki ufike kwangu. Mimi nina mwanamke sasa hivi naishi naye. Kwa hiyo sihitaji kabisa hizo taratibu. Nilishakuambia kwamba sikuhitaji. Mapenzi yetu yaliishia pale. Kwa hiyo please, tena tafadhali, hapa iwe mara ya mwisho kukanyaga. Unaponiona njiani nipite. Sio kwa simu, sio kwa kuonana. Fanya kama unijui, sawa?
Sio hivyo mpenzi wangu, maana nilikupenda sana. Afu sijui tatizo nini, shida nini kwani? Kwa hiyo ulikuwa unanitumia tu.
Tulikuwa tunatumiana. Yaani mimi sikutumii wewe, ila wewe pia ulikuwa unanitumia mimi. Kwa hiyo wote tulikuwa tunatumiana. Tena wewe ndio umenitumia zaidi. Umenitumia mimi mwenyewe na bado pesa zangu pia ukazitumia. Kwa hiyo sihitaji tena maelezo na wewe.
Usinifanyie hivyo.
Lakini mimi niseme tu samahani, ni jambo ambalo sikuliwekea sana maanani. Ukweli ni kwamba mimi nahitaji kuolewa na wewe, na ndio maana ilizofikia barua nimeamua kuchagua barua ya kwako wewe. Kwa hiyo mimi naomba unisamehe kwa nilichokifanya, najua nimekosea sana, ila naomba unisamehe.
Unajua hakuna jambo nisilolipenda kama uongo. Sasa haukutakiwa kuniongopea kwa sababu hata Mtume anasema kulil haku wa inkana mula, sema kweli japokuwa chungu. Ni hadithi ambayo kila siku nakuelekeza. Lakini leo unakuja unaniongopea. Haitakiwi kwa Muislamu kuongopa. Wewe ungeniambia tu ukweli, mimi nisingekuua wala nisingekupiga. Lakini mshenga wangu alipokuja kunambia hivyo, huwezi jua mimi roho yangu ilibadilika kwa kiasi gani. Nilipatwa na huzuni sana, nikaona kweli Dima imefikia tu sasa anaanza kuwa muongo. Na unakuwa muongo kabla sijakuoa. Nikikuoa itakuwaje? Si utakuwa unaniongopea kila siku? Utakiwi bwana kuwa muongo. Kwa nini unakuwa hivyo bwana? Haitakiwi katika Uislamu bwana, ni dhambi, ni dhambi kuongopa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na naomba unisamehe sana. Mambo mengine yaendelee.
Sawa. Kwa maelezo yako mimi nimekusamehe na unabidi umuombe msamaha pia Mwenyezi Mungu ili aweze kukusamehe. Kisa kidogo. Lakini naona ni muda wa swala. Siku nyingine nitakupa kisa, ila leo wacha niwahi msikitini.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya ulimwengu yatakufika.
Mimi nishakwambia simtaki huyu mgeni wako. Afu njoo mtoe, tuongee mara ngapi? Sitaki unibembeleze mimi. Najisikia kichefuchefu kila nikimuona. Sikiliza mume wangu, mimi naomba njoo sasa hivi umtoe. Nimekuelewa, mimi nakuelewa kabisa, maana yeye una huruma. Mimi simtaki, yani nikimuona najisikia kichefuchefu, yani najisikia kutapika. Kama umenielewa, naomba uje sasa hivi. Sawa, watu ajabu ajabu unaokota wapi bwana? Aya.
Maya, hupaswi kutumia hasira. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Najua nimekukosea sana sana tena,
Sheikh Chagama, jana jioni nilipigiwa simu na baba yule binti unataka kumoa. Ameniambia nipeleke barua. Nikakupigia simu wewe haupatikani. Nimekuja nyumbani haupo. Ulienda wapi? Nikaamua niende mwenyewe. Sawa, nimefika. Nimekutana naye yule mzee, amenipokea kama anavyonipokeaga siku zote, na amepokea barua na tumeongea mambo mengi. Leo asubuhi amenipigia simu tena niende nikafate majibu sasa. Umeona? Nikasema hamna sababu tena mimi ya kuja kwako au kukupigia simu, nimeamua niende mwenyewe. Kwa hiyo nimefika na akanipa majibu yako. Umeona kwamba ameridhia yeye pamoja na mwanae. Kwa hiyo leo hapa nimekuletea majibu yako kwamba wewe umekubaliwa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, tushukuru wote, sio peke yako.
Kiukweli Sheikh Kisofa, mimi nashukuru sana kwa mchango wako na kwa kuonyesha ule moyo wa kunisaidia mimi jambo langu liweze kufanikiwa.
Naam. Naam.
Na swala la wewe kuto kunipata jana katika simu na kuja kwangu usinikute, kisa kidogo. Baada ya wewe kunifata mimi na kuniambia kwamba umekuta barua nyingine kule, ilibidi mimi niende kwa yule binti kuzungumza naye.
Wewe ulienda kule.
Ehe, ili nijue hii imekuwa kuwa vipi hapa, imekuwaje? Umeona? Baada ya kuzungumza naye anasema ni kweli huyo kijana alikuwa akimlagai. Umeona? Na yeye swala la barua ni kweli alimwambia, ila alikuwa amefanya kimaskhara.
lakini hapo unaponiona sina msaada mwingine isipokuwa ni wewe na mumeo, na mpaka unaniona niko kwenye himaya yako. Mume wako mimi ni rafiki yangu na ameniambia kabisa ana mke, ila sikujua kama ni wewe. Na pia kama tuseme litawezekana, tunaweza kuishi hapa na kuomba niwe kwenye himaya yako, lakini hata mume wako pia asinifahamu kama wewe ulikuwa ni mtu wangu. Na kuomba Maya.
Hivi unajua sihitaji kukuona kwenye macho yangu. Yaani sihitaji kukuona kwenye himaya yangu. Tena kwenye maisha yangu. Na cha tatu, sihitaji nikuone kwenye mji wangu. Na kuchukia tena sana.
Umeona? Na hakujua kama yule kijana angechukulia kwamba ni la ukweli. Umeona? Kwa hiyo yule kijana yeye ndio akawa amepeleka ile barua ukweli, lakini yeye alikuwa kama amemtania, ila huyo kijana ndio akachukulia kwamba ni ukweli akapeleka barua. Umeona bwana? Kwa hiyo baada ya hapo yeye akamwambia baba yake mdogo, mimi naitaka barua ya Chagama na sio ya huyo bwana mdogo. Wewe huyo bwana mwenyewe ni zungu.
Okay, sasa mimi nataka kujua. Naomba uniambie lini unakwenda kuoa? Maana leo Jumatatu, wiki ndio imeanza hii. Mimi nachoomba hii wiki isiishe tuwe tumeshaoa, maana wale vijana wana mwendo, vijana wana kasi. Watakuja kufanya mabadiliko, itakuwa sio kitu kizuri.
Wazo lako sio baya, Ni wazo zuri sana kwa sababu swala la ndoa hata Mtume anasema kwamba liwe linafanyika upesi upesi kwa haraka zaidi. Ingawa mimi pia Dima namuamini ni mwanamke ambaye ananipenda kweli, na sasa hivi nimembadilisha amekuwa ni khamsu salawati. Ustadhat.
Ana swali.
Umeona bwana, swala tano. Lakini mimi nafikiri Ijumaa basi twende tukafunge ndoa. Umeona bwana, na isiyo kwamba ndiyo harusi kubwa, hapana, ni kahafla tu kadogo kadogo pale, aljannatu anaimua sandulima, jambo lipite.
Okay, yani kwamba ni harusi ndogo tu isiokuwa na makelele.
Tafrija.
Hiyo ndo harusi safi sasa. Maana hiyo ndo itakuwa ya haraka haraka.
Kama nakuona Sheikh Christopher, kama nakuona pale leo twashangilia harusi ya Sheikh Chagama, aljannatu anaimua sandule, aljannatu anaimua sandulima.
Mie huyo. Asadulima. Sadulima.
Sasa kwa kazi ambayo umeifanya Sheikh Kisofa, twende ndani nikakupe kidogo dogo.
Naam. Dogo dogo ndo nini?
Kijishilingi kidogo, wenyewe wanasema mantara kareska pahuwa majinuni.
Hapo sawa. Bana mambo ya hela hayo.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya ulimwengu yatakufika.
Dada yangu Sharifa na dada yangu Rahma, nimewaita hapa kwa ajili ya kuwaarifu kuhusu harusi yangu, ingawa najua kwamba limekuwa ni jambo la ghafla sana, na mimi pia nilitaka iwe hivyo, sikutaka niwaambie kabla ya jambo halijawa tayari. Nikasema mpaka nikipeleka barua, majibu yakisharudi na yakiwa mazuri yenye kuridhisha, basi nitawaita dada zangu ili sasa niweze kuwaarifu. Mimi natarajia kuoa hivi karibuni tu. Nikizungumzia hivi karibuni, maana yake ni Ijumaa tu hapo nahitaji kufunga ndoa, na tayari nilimtuma mshenga wangu huyu bwana unayemuona hapa mbele, ameenda na akafanikisha kila kitu, ameniletea majibu.
Naam, naam.
Kinachosubiriwa hapa ni Ijumaa, twende tukamchukue mke wetu. Nikachukue mke wangu, maana hapa napo vijana tunatiaga udambwi udambwi, tunataka mke wetu, tunataka mke wetu, wakati mke wa kwangu mimi ni mke wangu, ndugu yangu.
Hii ni support.
Kwa hiyo na waarifu harusi Ijumaa naoa.
Mbona ghafla kaka? Mambo kama hayo utakiwa uniambie mapema. Kuna marafiki zangu na mashoga hivi, mashoga pambe. Yaani utakiwa unaambie nikaagize Kigoma kabisa nikatembeze sare, yaani kuna mambo ya vijora.
Shem, mi nimekuita hapa kwa kitu kimoja. Unajua Mungu alinisaidia nikaenda chuo nikafanya mtihani salama nikarudi hapa. Lakini nashukuru Mungu mtihani wangu ulikuwa mzuri, yani nimefanya mtihani mrahisi na natumaini matokeo yatakuwa vizuri. Unajua kitu kimoja Shem, nikwambie. Ukiona mtu anakuambia mtihani ulikuwa mrahisi, jua anajua maswali na anajua alichokijibu. Sasa mimi naamini kabisa nitafaulu. Ukiona mtu anakuambia kwamba mimi sijui mtihani utavyokuwa, Mungu atasaidia, sijui nijua wewe hajui maswali alivyokuja na haelewi chochote.
Go straight on the point.
Okay, issue ni hivi. Unajua bana, mimi toka nimezaliwa nimelelewa katika maadili sana. Mama yangu alinilea katika maadili mazuri, akawa ananihusia nisifanye mabaya. Na ndio maana ilikuwa changamoto sana mimi kujiunga na lile kundi lenu.
Watu kuna kama nina shoga yangu mmoja wanacheza mpasuo kuanzia hapa mpaka hapa kwenye kiuno. Yaani mambo ya kucheza tu kusasambua kwenye Kigoma. Kama yani ndio nataka mtaa mzima uwe Chagama anaoa, Chagama anaoa, Chagama anaoa, yani sio shughuli napooza, napooza kwa nini?
Kwenye harusi yangu mimi tutashangilia tu kwa makofi.
Naam.
Walisema haolewi, mbona kaolewa?
Olewe, mbona kaolewa?
Walisema haolewi, mbona kaolewa?
Walisema mbona ni kwa nyimbo na makofi.
Makofi.
Aswa kama ulivyosikia ama kama alivyosema kaka yako, sisi jambo hili tunalipeleka kwa mipango ya kidini, si ya kishetani. Juzi nimekukuta pale, upo katika huu mtaa hapa nyuma, Kigoma kinapiga, mama unalindima, unamwaga moja moja, unafunua, mnavyosema mnafunua, mnaweka mambo hadharani. Kwa hiyo yale mambo hatutegemei tena kuyaona. Kiufupi, unamdhalilisha huyu kaka yako. Unajua kaka yako tumemwamini katika msikiti wetu pale, na ndio maana tumempa uongozi mkubwa tu, ni imamu pale, anatuongoza, anatuswalisha. Kwa hiyo hivi vitu unavyovifanya si vizuri, na hivi vitu unavyovitaka kuleta katika harusi hii Si mambo mazuri, unakosea. Maana hii familia labda nimeingilia mambo ya kifamilia, lakini naongea yalikuwa moyoni, anatuzalilisha huyu.
Bila samahani shekhe wangu.
Naam.
Kisa kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesema siku moja kwamba kila Muislamu ndugu yake ni Muislamu.
Ni kundi ambalo bosi wenu ni mjomba wangu, lakini mimi nimeshindwa kabisa kujiunga na kundi lile kutokana na malezi ya wazazi wangu. Hivyo yani mimi masuala ya kufanya ubaya, kuiba, kujishughulisha na masuala ya kishirikina, sijui kutukana ovyo, yani kiukweli hayo masuala mimi kwangu yako upande wa kushoto. Sasa ukweli nimekuita hapa nikueleze issue iliyopo hapa ni kwamba zile pesa zako siku ile ulizificha katika takataka, mimi ndo niliziokota. Na nilifanya malipo shule ilikuwa 460,000. Sasa chuo mimi nilikuwa nadaiwa 400,000. Hivyo nikalipa 400,000 nikabaki na 60,000. Kwa hiyo ile 60,000 nimekuita hapa ili nikupe, na nikipata kazi, kwa sababu uhakika wa matokeo yangu ni mzuri, na kurudisha hizo 400,000 zako.
Nisikize kwambie mwanangu. Unachukulia chicken mayai au sio? Nisikize nikwambie shemeji, mimi ninalomba kinyama. Yaani mwanangu mimi ninalomba ya isee aibu mwanangu. Yaani tena mimi ni mkatili kiasi ambacho oh, hata ukiniomba msamaha mwanangu mimi nakwambia sina.
Hivyo mimi huyu ni ndugu yangu na wewe pia ni ndugu yako. Na mimi wewe ni ndugu yangu na mimi pia ni ndugu yako.
Japo umenitoa katika kusema masuala yale mke wa peke yako. Tuendelee sasa.
Kwa hiyo huyu unapomuona hapo akikosea ni lazima umuelimishe kwa sababu wewe pia ni ndugu yako. Umeona? Kwa hiyo upo sawa kabisa. Sio vyema kufanya mambo ya kisheitani. Ndio maana harusi yangu mimi nimetaka ipite bila hayo mambo ya kiibilisi. Kwa nini wakina mama eti wasasambue wakati mimi nipo pale babu harusi na mke wangu ambaye anaenda kunisasambulia mimi mwenyewe peke yangu?
Ndani.
Unakuta wakina dada kwenye hayo mambo wanajidhalilisha sana, wanasasambua tena, unakuta wengine ni wake za watu, anamwaga lazi alafu anaona ni sifa mwenyewe.
Samani hapo hapo katika wake za watu. Juzi tu nimeenda kusuluhisha ugomvi. Unavyojua mimi kama kazi yangu ya ushenga. Kuna ndoa nimevunjika, nimefungisha na imevunjika. Mwanaume kamfuma mkewe, anasasambua.
Nafikiri umenielewa kicha wangu.
Unajua, sikia nikwambie kitu shemu. Rudi katika roho yako. Achana na roho hii, roho za shida, roho ya kimaskini hiyo najua ndo inakuendesha hivyo. Achana na sura yako. Rudi katika roho yako, ile roho ya huruma ambayo ulitumia wakati unaniokoa kule wenzako wananitesa. Wewe sio mtu wa hivyo. Ni maisha tu. Hebu rudi tafadhali. Shem, sasa na hii 60,000 yako. Chukua 60,000 nitamalizia.
Oh, nisikilize. Sio kusema hiyo 60,000 siitaki mwanangu. Naitaka kishenzi yani. Cha kufanya nijazie hiyo hapo ila itimie kama ilivyo. Alafu ndio unirudishie hiyo hapo ila. Nafikiri umenielewa mwanangu.
Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Anaweka mambo hadharani, vitu vyote viko hadharani. Nadhani sijui umemuelewa kakako au umenielewa na mimi.
Nimeelewa wote, sio kakaangu.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Hili jambo ni zuri, mwenyewe nalifurahia kabisa. Hili jambo tu mwenyewe Mwenyezi Mungu amelipenda. Na sisi hapa swala hili ni la ghafla, hata bila mchango kwa sasa hivi mimi sina, sababu shughuli natakiwa chakula, au tutakwenda kuoa kiimani tu.
Kuhusu chakula hilo ondoa shaka, nimeshampigia simu ya mkoa, analeta mchele kilo 100. Omari Kisoma ni mchinjaji mzuri tu wa nyama pale Vingunguti, analeta hapa vichwa vile vya ng'ombe, vichwa navyo ni nyama vile vile. Hivyo hivyo, almuhimu jambo lipite, muhimu ni ndoa ba.
Na mimi nitakusaidia kidogo hapo. Nitamwambia Sungula alete viazi.
Sawa.
Naam.
Basi sawa, sisi tunashukuru, hili ni jambo la imani, Mwenyezi Mungu halipitishe kwa heri.
Inshallah.
Itabidi nitafute juba hapo.
Kazi ipo hapo.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika.
Shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.